Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua jukwaa la wanaushirika wa mkoa wa Dar es Salaam unaoundwa na vikundi zaidi ya 670 na kuhimiza uzalishaji kupitia viwanda vidogo vidogo na vya kati ili kuunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kuwezesha kupitia viwanda.
Kabla ya kuzindua jukwaa hilo la ushirika lenye wanachama zaidi ya 250,000 katika mkoa wa Dar es Salaam, wamesema vyama vya ushirika ni muhimu katika kuleta maendeleo ikiwa vitapata viongozi waadilifu, lakini pia vikijikita katika uzalishaji kwa kutumia mitaji walionayo.
Kwa mimi nawaombeni tutumie sasa ushirika huu kuanzisha viwanda vidogo vidogo, kuongeza tija kwenye viwanda. Nimewasihi wafanyabiashara wa machinga, hakuna sababu ya kuuza bidhaa inayotoka nje wakati tuna uwezo wa kuzitengeneza na kuziuza bidhaa zetu. Kwa sababu ndugu zangu, tukiendelea kuuza bidhaa za nje ni kwamba tunatoa fursa ya nchi zile kuendelea kuwa matajiri na kutupa sisi msaada na sisi kubaki kuwa soko tu. Hivi inawezekanaje kweli mpaka toilet paper inatoka nje ya Tanzania? Inawezekana kweli mpaka toothpick inatoka nje ya Tanzania? Inawezekana kweli mpaka sisi ndio tunapamba hapa, mashati yote yanatoka kule, mashati yenyewe kiabasi kubikati yameharibika.
Akitoa taarifa ya vyama vya ushirika katika mkoa wa Dar es Salaam, naibu mrajisi wa vyama vya ushirika division ya uhamasishaji, uwekezaji na masoko Charles Malunde amesema pamoja na maendeleo yaliyopatikana katika vyama hivyo, bado kuna changamoto ya baadhi ya viongozi katika vyama hivyo kushindwa kuvisimamia. Aidha, changamoto nyingine ni pamoja na makato yanayofanywa na hazina dhidi ya wafanyakazi wanaounda ushirika, ada ya 2% ya makato kwa wanachama, lakini pia baadhi ya waajiri hususan katika taasisi za kiserikali kushindwa kuwasilisha makato ya mikopo kwa wakati, jambo linalosababisha kukwamisha utoaji wa huduma za mikopo kukwama.
Tunawajibika kuhakikisha usimamizi wa karibu unafanyika kwenye vyama badala ya kusubiri mambo yaharibike ndio tuende kuwashughulikia wale watu. Kama tulifanya makosa kule nyuma, tokea sasa yale mazoea tuliyokuwa nayo, na hebu tuache, tuhakikishe tunavisimamia vyama vizuri.
Wanaushirika mkoa wa Dar es Salaam haswa SACCOS wanafikiri kuwa makato haya yasingestahili kuwepo kwa kuwa yanafanywa katika vipato vya watumishi wa umma ambao tayari mishahara yao imekwisha kata kodi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.